Leo ni Alhamisi. Leo ukitembea vizuri Lubao, tunaweza tukakuzia vitu mzuri kwa soko. Sijui kama uko tayari, Christine.
Niko tayari.
Right, asante. Haya, kwa faida ya msikilizaji pia aweze kupata kujua mengi sana kutoka kwa wageni wetu asubuhi hii. Nitaanza na Daktari George, uweze kumweleza msikilizaji Daktari George ni nani, anatoka wapi, anafanya nini?
Mimi naitwa George Hamati Kusala kutoka maeneo ya Butere na nafanya kazi na County Government of Kakamega as an administrative officer, senior administrative officer. Currently I'm in charge of public participation and civic education in the county. Ni kitengo ambacho kiko kwenye department ya Public Service and Administration and County Administration. Kwa hivyo majukumu yangu mengi ni kuhakikisha kwamba programs za county, programs, projects pamoja na plans zina go through public participation and civic education kulingana na sheria ambayo iliwekwa kuanzia kwa katiba na hizi sheria zingine ambazo maybe nitakuwa nikiongelea baadaye ambazo zimewekwa kwa ajili ya kurahisisha mwananchi kufikia, I mean, kuhusika katika uendelezaji ama development katika county. Yes, so that is what I exactly do.
Alright. Aha. Public participation. Unajua kuna mtu ambaye ama sema kama huende kwamba mmoja ama wawili hawajaelewa public participation. When we say about public participation, tunamaanisha nini haswa?
In simple terms, public participation ni kuhakikisha ama ni ile hali ya kuhusisha wananchi katika mipangilio na maendeleo ambayo inahusu pesa zao. So anything ambayo mwananchi pesa zinatoka kufanya jukumu fulani, whether ni county government ama national government, lazima hilo jambo lipitie katika public participation. Wananchi wahusishwe na wajulikane kwamba walitoa maoni fulani kulingana na jambo fulani ama swala fulani. Kwa hivyo maoni yao yanachukuliwa ili kufanya hayo maendeleo.
Aha.
Yes.
Alright, shukran. Christine, karibu kwa faida ya msikilizaji aweze kujua Christine ni nani, anatokea wapi, anafanya nini.
Christine Yahama ni coordinator.
Naomba unaangalia hapo, alright?
Christine Yahama ni coordinator Good Health Community Programs. Good Health Community Programs ni shirika ya ambayo si ya serikali, inafanya Shinyalu Sub County na hata ina extend to Kakamega County. Mimi ni coordinator na pia ni member wa CFF na zonal leader Kakamega MNCH Alliance.
Okay. Ukieleza good health hizo kazi ambazo unaifanya kwa simple terms ambayo ni msikilizaji kwa mara ya kwanza anasikiliza, labda unakuwa unamaanisha ni kazi kama gani hiyo?
Sisi ni sauti ya wanyonge ambapo kazi yetu haswa tuna deal na mambo na reproductive, maternal, neonatal, child, adolescent health, na kuna hiyo component ingine tumeongeza inaitwa nutrition. Kazi yetu haswa ni kufanya referrals kwa community. Sisi ni kama first contact ya community na hospitali na pia county government, because part of the work we are doing ni social audit ambayo tunachukua findings zina influence budget making process.
Okay. Haya, shukran msikilizaji, kufikia pale natumai kwamba umefahamu Daktari George pamoja na Christine ni akina Ishinyalu Hurley. Ishinyalu ni ngari?
Shabwali, Isukha Central Ward.
Oh, Ishabuali. Okay. Karibu ama makaunti?
Mimi ni jirani wake hapo Madala, hapo kwa Tea Factory.
Ah, good. Amadala pale, eh? Alright. Asante, nashukuru sana, asante. Haya basi msikilizaji, Christine tuko naye hapa ndani ya 102.2 Lubao FM pamoja na bwana Daktari George kutoka all the way kutoka kule Butere kule kwa Tindi Mwale, kwa former governor Oparanya. Asante sana, nashukuru sana. Alright, tuanze kuhusiana na suala hili la public participation, ujumuishaji wa maoni ya mwananchi kuhusiana na baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo inaendelea. Je, niende kwa daktari, manake wewe sasa ndio mkuu wa kuangazia swala hili la kuweza kuwashirikisha wananchi katika mambo na kueleza maoni yao, kutolea maoni yao kuhusiana na miradi ya maendeleo, labda wao wanaonelea kwamba pesa fulani zifanyike vipi. Je, huwa inafanyika kivipi ndio tunafikia pale kwenye public participation, taratibu zake?
Okay. Kitu cha kwanza ambacho tunafaa kujua ni kwamba Hiyo public participation ama kuhusisha wananchi katika miradi na maendeleo ya county ni jambo ambalo liko kwenye sheria. Kuanzia kwa sheria kuu ambayo tuko nayo hapa nchini ambayo ni katiba, the Constitution of Kenya 2010, ina highlight mahali pengi sana, mahali ambapo wananchi ama kwa sababu gani wananchi wanafaa kuhusishwa katika maendeleo na katika programs ama ile mipango ya serikali, whether national ama county government. Na one of the laws, mojawapo ya sheria ambazo zimewekwa kufadhili ama kuwezesha public participation ni County Governments Act of 2012. Hiyo County Governments Act iko na sections nyingi sana ambayo inaongelea kuhusu mipangilio ya serikali za county na pia tena jinsi gani serikali ya county inafaa kuwahusisha wananchi, kuanzia kwa section 102, section 102 of the County Governments Act inafanya ama inawashauri ama ina mandate county government kutengeneza unifying plans za budget na maendeleo mengine ambayo county inafanya. Section 104 pia inaongelea kuhusu mandate za county governments to prepare those plans na kwamba hakuna pesa ambayo itatumika kama haiko kwa plan. Kwa hivyo hiyo ni County Government Act ambayo inasema kama kuna mradi wowote ambao utafanyika, lazima ukuwe umefanyika kulingana na plan, na hiyo plan lazima ikuwe imeenda kwa wananchi, wamekubaliana ama wamekubali hiyo plan ya kwamba ndio ambayo itafanyika. Pamoja na mambo mengine ambayo County Governments Act inasema ni kwamba wananchi ama serikali za county zitatengeneza hizi plans. Plans, sijui kwa Kiswahili plans ni nini?
Mipangilio.
Mipangilio. Yes, kwa hivyo kuna mipangilio kadhaa kuanzia kwa the short term ambayo ni ADP na the annual CFSP ama budget, County Fiscal Strategy Paper ndio tunaita CFSP, pamoja na mambo ya budget, alafu kwenda juu baada ya ADP tunaenda kwa CIDP ambayo sahii tunatengeza. Alafu kutoka kwa CIDP kuna those special plans ambazo zinasema for example ni mambo ya miji, maendeleo ya miji itafanyika namna gani na watu watahusishwa namna gani katika hayo maendeleo ya miji. Alafu kuna section 107 ambayo sasa inapatia nguvu CIDP, ya kwamba CIDP ndio the main plan, the biggest plan ambayo pamoja na sector plans. Sector plan ni ya 10 years, CIDP ni ya 5 years. Hii County Integrated Development Plan ni ya 5 years. Kwa hivyo hizo sections ambazo nimetaja, section 107, section 109 na section 115, ambayo sasa hiyo section 115 inapatiana nguvu ama inapea majukumu ya serikali ya county kufanya public participation. Kwa hivyo kama kuna lolote ambalo linafanyika katika mipangilio ama those plans, lazima wananchi wawekwe katika hali ya, I mean, to be involved.
Waweze kushirikishwa.
Waweze kushirikishwa. Hiyo ni according to the law. Pia kuna plan, kuna sheria nyingi zingine ambazo sitataja kwa sasa, lakini one of the other main laws ni hii ya Public Finance Management Act ambayo ni ya 2012. Pia inashurutisha, yeah, inashurutisha, actually that is the word, inalazimisha county kufanya public participation mahali popote ambapo pesa ya county itatumika. So hiyo ndio sheria ambayo pamoja na zingine nyingi ambazo sijataja, but hiyo ndio sheria ambayo inalazimisha uongozi wa county kufanya kushirikisha wananchi katika masuala ya nini, ya maendeleo.
Na ni baadhi kama ya Kwa sababu swala la public participation unapata kwamba labda ni baadhi kama miradi ipi ambayo inahitaji wananchi kuweza kuja kutolea maoni yao, ambayo ni miradi sema kama labda kabla huu mradi ufanyike tutahitaji wananchi waje watolee maoni yao. Hilo ningependa kuweza kupata kujua ni baadhi kama miradi kama ipi ya kimaendeleo, la kwanza. Kisha la pili, hawa wananchi ambao huja pale kwenye public participation, je, labda mnawapata kivipi, selection inakuwa kivipi, na wanatoka haswa katika sehemu zipi?
Miradi yoyote ambayo itatumia pesa za wananchi, pesa za the county coffers, miradi yoyote iwe ni ya mtu mmoja ama ya watu 10 ama watu milioni 1 ama throughout the county, lazima wananchi wahusishwe, kwa sababu huo mradi utakuwa unatumia pesa za wananchi. Kwa hivyo mwananchi anahusishwa mahali popote ambapo pesa zake zitatumika, ushuru wake utatumika. Na kuwapata huwa tuna sheria pia. Kakamega County kuna sheria ya public participation ambayo inaitwa Kakamega County Public Participation and Civic Education Act of 2015 ambayo inashurutisha county kufanya kuwahusisha wananchi wote mahali popote wapo ili kushirikiana ama ili kushiriki katika mipango ya county. Kwa hivyo hawa wananchi wanapatikana, kuna aina nyingi sana za kuwahusisha wananchi. Kuna wale ambao, kuna zile sehemu ambazo tunaita wananchi wakuje kwa social hall, kama tuseme hapa Kakamega, na wametoka katika sehemu mbalimbali, na pia kuna wakati ambapo county inaenda mpaka kwa vijiji na miji ya huko ndani kwa wananchi ili ipate maoni yao. Kwa hivyo tunawapata kila mahali, huwa tuna advertise. Kama sasa tuko katika mipangilio ya kufanya public participation ya County Integrated Development Plan CIDP. Tuko katika hiyo hali ya ambayo tuna develop, na wananchi wataelezwa ni mahali gani watakuwa wanakutana na watakuwa wanatoa maoni kulingana na CIDP kivipi. Kwa hivyo huwa tunaweza endea wananchi ama pia tunaweza ita wananchi waje wakati tuko na mkutano mdogo.
Kabla nimlete Christina tuingie ndani la swala hili la CIDP vizuri kwa msikilizaji. Ningependa kuweza kujua, manake kuna umezungumzia kuna miradi ya maendeleo ambayo hufanyiwa public participation. Na tumeona pia kuna baadhi ya tuseme ni tofauti miradi ya maendeleo ambayo inafanya public participation ambayo unasimamia, na pia kuna wakati ambapo tuseme kama sheria zinataka kupitishwa kwenye bunge la county, ama kuna sheria ambayo itakuwa na haswa inawamulika wananchi kwa upande wake. Pia huwa tunaona kwamba pia kuna public participation huwa zinafanyika. Je, bado ni ile moja ama hizi ni vitu mbili tofauti?
With the separation of powers, kuna unajua that the spirit of separation of power, tuna ile public participation ambayo county assembly watafanya, na kuna ile ambayo yenye executive itafanya. Sasa ile ambayo sisi watu tunaangazia sana ni ile ya executive. Kwa hivyo mipangilio na public participation za and civic education, unajua ni public participation and civic education. So mara nyingi huwa tunakaa sana tunaegemea upande wa public participation na tunasahau civic education. Lakini kweli ni kwamba ile hali, iwe ni sheria ambayo county government executive inatengeneza, lazima iende kwa watu wapeane maoni yao na ifanyike kulingana na maoni ya wananchi. Lakini kabla hatujapata hayo maoni, huwa tunaenda kwanza kwa wananchi. Tunawafanyia ile capacity building, tunawapatia mwelekeo, tunawaambia for example kama ni sheria fulani, hii sheria ni ya faida hizi, iko na changamoto fulani, na nyinyi wananchi tungependa to be involved to what extent. Kwa hivyo mara nyingi sheria ni, na pamoja na hii mipangilio yote huwa inaenda kwa wananchi, especially ile ambayo executive inafanya. Ya assembly pia wako na system zao, wako na hali zao, wako na their systems ambazo pia wanafanyia public participation mambo ya assembly. Yes.
Okay, hapo najua sasa umeweka wengi sana wazi, kwa sababu niliona kama ni moja ama ni vitu mbili tofauti. Nataka niweze kwamba nizungumze naye Christine.
Sasa nyinyi kama tuseme kwamba Good Health Community Program, katika suala hili la kuangazia mambo na CIDPS mnakuja ndani kivipi na jukumu lenyu ni lipi hasa?
Asante kwa hiyo swali. Ningependa kusema hivi, katika kuchangia katika participation yetu ya CIDP, tunakusanyika kama civil society organizations. For instance, naweza kukupatia mfano mzuri kama saa hizi tumekusanyika through support ya KABDA, ambapo tuko huko Bishop Stam, ambapo tumeanza ku prioritize zile vitu tunataka zikuwe captured kwa CIDP, alafu tutatengeneza memorandum, joint memorandum. Sisi ni actors wenye tunafanya kwa health sector. Sasa tunakuja tunaangalia, tuna review kwanza ile saizi tunatengeneza the third generation CIDP. Sasa tunakuja tuna review kwanza the second generation, did we achieve? Tunaangalia hiyo data, tuna analyze and then ndio tuna prioritize katika hiyo program na tuna align kulingana na ile ya national. Kwa kuwa juzi nimeona jana kwa gazeti ambapo rais amechukua pesa ya health amepeleka yote kulisha watu. Sasa hapo tumeona kuna changamoto kubwa sana, kwa kuwa sasa inaonekana kama mtu ukuli vizuri utakuwa mgonjwa, na usipokuwa na afya nzuri utakuwa mgonjwa. Sasa tunaona kuna hiyo changamoto. Alafu sasa katika hiyo pilika sasa venye tumeona health is fully devolved. Yes, iko devolved, lakini changamoto ni hiyo pesa national government inapatia counties ni kidogo sana, wanawapatia 60%. Na unapata sasa ndio maana hawezi achieve the universal health coverage. Sasa sisi kama washirika wasio ya serikali tunaomba waongeze kwa 80% ndio tuone kama tunaweza achieve. And then changamoto yenye inakuwa sasa ni kuwa kuna hizo policies wako nazo. Policies ni nzuri. For instance kama hiyo wameleta ya NHIF. Ile changamoto iko na hii NHIF, kama saa hizi unapata hizi shida ziko kwa hospitali nyingi. As a sector venye tuna analyze through the social audits tumefanya, hizi county governments kama hii pesa ingekuwa inakuja inaenda direct kwa the health facilities, ingekuwa ina address hizi changamoto. Lakini sasa unapata hii pesa ikikuja inaingia kama a source of revenue, lakini sasa haikui plowed back kwa hizo health facilities, instead inaenda for political mileage. Inakuwa changamoto kubwa sana. So one of the things we are trying to address, tunashukuru County Government of Kakamega walikuja na policy, wamedevelop hiyo ya FIF. Sasa tunataka tuone kama wameipitisha ikuwe implemented to the latter. At least vitu kama hizo zitakuwa addressed vizuri hapo. Another challenge tumeona ni kitu inaitwa KEMSA. KEMSA ina frustrate counties. Ndio maana mnaona kuna changamoto na madawa. I don't know how we can address this issue with the national government. If they can allow county governments zi outsource, hatutakuwa na hizi changamoto. Na mliona wakati wa COVID-19 jinsi hatukuwa prepared na ilivyochapa watu ilikuwa mbaya sana. Hata mliona tulikuwa na changamoto na vitu kudo with oxygen na things like that. It was a big challenge.
Okay. Hai, msikilizaji, ni Christine naye pia anatueleza kwa upande wa kwake pale. Joseph Andakalu kutoka sehemu za Lunza Butere anaambia kwamba Sajida, mwambie daktari atuwekee sawa CIDPS umuhimu wake haswa, tueleze kwa kiufumbo tuelewe vizuri.
CIDP ni muhimu sana katika maendeleo, ama katika serikali ikitaka kufanya maendeleo inafanya kulingana na plan, mipango ama mikakati fulani serikali huwa inafanya, na hiyo ni sheria.
Naam.
Hiyo ni sheria ambayo imewekwa ili kusikuwe na wakati. Unajua kuna jambo ambalo Christine amesema ambalo ni muhimu sana tuchukulie kama wananchi, ya kwamba kuna fedha ambazo zilitengewa mambo ya afya, that is health. Lakini sasa sasa kulingana na situation ya nchi ambayo kuna mambo ya baa la njaa, hiyo pesa ambayo ilitengewa health imepelekwa katika kuwalisha watu. Sasa vitu kama hivyo sio vizuri zikitokea. They are not supposed to be happening. Kwa sababu na ndio maana kwa mfano sasa CIDP ama mipangilio katika county imewekwa katika ile hali ya kwamba jambo lolote lifanywe kulingana na mipango.
Na mipango ya CIDP, CIDP nimesema is a mid term. Is not a long term and is not a short term. Long term plans ni kama Vision 2030, kitu kama SDGs na sector plans. Those zinaweza kaa kama long term kidogo, lakini CIDP, County Integrated Development Plan, is a mid term na is a medium term plan, na pia ADP ambayo ni annual pamoja na budgets, hizo ni za short term. Kwa hivyo kulingana na swali ambalo ameuliza ni kwamba hatuwezi fanya maendeleo yoyote na exchequer ama control of budget hawezi kubali pesa zitoke za kwenda kufanya kazi ingine kando na ile ambayo ilikuwa imepangiwa. Kwa hivyo hiyo ndio muhimu sana wa CIDP, ni kuhakikisha kwamba jambo lolote ambalo serikali inafanya linafanyika kulingana na mipango ambayo ilikuwa imewekwa. Asante.
Okay. Christine, umeeleza mwanzoni mwa mazungumzo kwamba nyinyi mnazungumza kwa sauti ya wale ambao tuseme ni wanyonge. Hivyo ndio ulianza ukazungumza. Je, kuna umuhimu upi wa mwananchi wa kawaida kuweza kuhudhuria vikao ambavyo ni vya public participation?
Constitution ya Kenya Article 1 imetupatia mamlaka kama wananchi ambayo inasema tuna hiyo right ya kuparticipate kwa mambo ya county affairs. Lakini changamoto yenye nimeona, watu wengi wananchi hawapendi kujitokeza. Watu, ile kitu ya kwanza ukiambia mtu anaitwa public participation, kitu ya kwanza anauliza kuna pesa. Hiyo kitu sasa ndio inafanya watu wengi sasa inaua maendeleo. Alafu inafika mahali sasa ukiangalia kwa mitandao, hao ndio watu wa kwanza kila saa kurushia waheshimiwa maneno matusi katika hiyo social media ambayo sio nzuri. Kitu ya kwanza inatakana kwanza waelewe role ya county ni nini na role ya national government ni gani, role ya women rep ni gani. Sasa inafika mahali hii inatatiza wananchi kwa jumla. Lakini kenye mimi ningependa kuambia, ingekuwa vizuri katika hii CIDP wajihusishe, ndio zile vitu wanaona ni shida kwao zikuwe prioritize hapo, ndio wasirudi baadaye kusema hatukuhusishwa. Ndivyo sasa baadaye wakikuja kufanya zile public participation za vitu kama ADP na nini, hazitatolewa, hawatatoa mahali pengine mbali, nataka itoke kwa hiyo CIDP. Otherwise anything yenye itakuwa kwa CIDP haitawezwa kujumulishwa hapo ndani, inakuwa na changamoto.
Labda pia kuchangia pale ambapo Christine amesema ni much of the, especially in the past.
Naam.
Kwa sahii tuko na policy mpya ya county ambayo inaangazia public participation. So in short, Kakamega County iko na public participation curriculum. It has a public, that the government, yeah? It has a public participation manual. It has a public participation act na iko na public participation policy. Hizi documents zote nne pamoja na zile zingine zenye nilitaja pale mbeleni zinashurutisha serikali kuwahusisha wananchi, lakini pia zinashurutisha wananchi kuhusika katika masuala ambayo yanawahusu. Kwa hivyo hizi sheria ni kama msumeno, inakata mbele kuhakikisha kwamba serikali imewahusisha wananchi, na pia inakata nyuma kuonyesha kwamba wananchi pia wameshurutishwa kuhusika katika mpangilio na maendeleo ya kaunti. Swala kuu ambalo limekuwa likitusumbua kwa muda mrefu ni public participation ambayo inaleta ambayo wananchi wanakuja wakitarajia kulipwa, wanatarajiwa kulipwa either by reimbursement ya transport ama some small lunch. Hiyo ni vitu ambayo ilikuwa inafanyika kitambo, lakini kwa sasa kulingana na policy ya public participation, hakuna mwananchi ambayo atalipwa ku attend public participation. There'll be no mobilization fee, there'll be no reimbursement of transport, kwa sababu public participation ambazo zinaanza huu mwaka, ambazo huu mwaka wa 2022 2023, pamoja na CIDP, ADP, CFSP budgets, Sector plans, hakuna mwananchi atakuwa analipwa kuattend hizo mikutano, na hiyo ni policy nzuri sana, ili wale watu ambao wanakuja wakiwa na tamaa ya kubadilisha maisha yao, sio tamaa ya kupatiwa shilingi 200 ama 500. Kwa hivyo hiyo jambo ambalo amesema ni vizuri sana wananchi wajue ya kwamba from now as I speak hawatakuwa wanalipwa ili kuattend mikutano, na mikutano yenyewe county government imehakikisha kwamba itakuwa inafanyika at the lowest level. Sahii at the county government kuna the lowest level is the community area. It is the lowest that we can go, or the government or the laws demand ya kwamba tuende chini kabisa, maeneo ya chini kabisa ambayo wananchi wanahusika, and that is the community area. Mipango kama CIDP, which is a very big document, hiyo ya CIDP tutaenda ambayo tunatengeneza saa hii itaenda up to the ward level. Kwa hivyo wananchi waanze kujipanga ya kwamba mikutano saa hii sasa itafanyika at the ward level and at the community level, na hakutakuwa na reimbursement of transport ama any other funding to make that nini possible.
Changamoto moja inakuanga na hiyo public participation ni kitu moja. Saizi wameadvertise ndio kuna hiyo public participation, lakini ukiangalia hiyo saa ni chache sana, haitakuwa effective sana, kwa kuwa unapata wamesema inaanza saa 2 mpaka saa 8, the same same team itoke hapo iende area ingine. Sasa hiyo ndio inakuanga ni kama vikwazo for the community. Inatakana hii kitu ikikuwa ikuwe haswa kuanzia asubuhi maybe mpaka jioni ndio ikuwe effective, kwa sababu kama Shinyalu for instance tuna 6 wards, na hizo 6 wards huwezi niambia tunaweza deliver by that time jioni, inakuwa ngumu. Another challenge ni hiyo document, wananchi ingekuwa vyema pia watu maybe ya Kiswahili kukuwe pia na braille, kwa kuwa sasa wananchi wengi hiyo lugha kuelewa kwao ni ngumu, Kizungu inakuwa kizungumkuti.
Kizungu.
Na hata inafikanga saa zingine challenge moja niliona hapo nyuma, hizo terms kuanzia 2013 mpaka 2022, hawa MCAs inafika mahali wanakuja na document, hiyo document hata hao wenyewe waelewi, unapata hata hao wananchi wanaelewa kuwashinda. Sasa inakuwa kizungumkuti kwao. Sasa ile kitu ingekuwa vizuri hizo documents wajaribu wazisimplify kwa ile language mwananchi ataweza kuelewa na kujadilia. And then hizo documents ingekuwa vizuri zikuwe accessible mapema, lakini sasa huwezi niambia mimi kama mama mboga naweza jua kwenda kwa internet, inakuwa ngumu. Kama wangezifanya zikuwe simplified, ziwekwe mahali ambapo wanaweza chukua wapitie waangalie, ingekuwa plus. Ndio hata kama wanahusishwa isikuwe ni kama tunawapeleka mbio mbio.
Maybe kuchangia tu ni kwamba hizi document kama CIDP for example is a very large document. Tumejaribu tumeweka kwa website, na ndio maana Christine anasema mama mzee ama vijana wa kawaida ambao hawana hela hawataenda cyber kufanya hii, I mean, kutafuta hiyo document, na ni kubwa, itakuchukua muda, hiyo ni pesa mingi.
Naam. Naam.
Ni kweli CIDP is a large document. Hata budget bado, hata kama ni 100 ama 200 pages bado is a large document. Kwa hivyo hakutakuwa na wakati ambapo tutasema ati sasa imekuwa ndogo yenye wananchi wanaweza access haraka. Number two, the document hii ambayo tunatengeneza CIDP is one of the simplest because it does not have technical languages. Unajua document kama ni kubwa na iko na a lot of technical languages, hiyo ndio ngumu. Lakini CIDP pamoja na ADP na budget, kila kitu ambacho serikali hufanya huwa inafanya using the very simple language ambayo hata mtu ambaye mradi anajua kusoma ama akisomewa ataelewa kwa haraka. Kwa hivyo kwa sababu iko na mambo ya plans tu, kwa mfano barabara kutoka Lurambi kufika Lubao, unajua hakuna njia ingine ambayo utasema utahitaji hiyo barabara, itakuwa tu Lurambi Lubao Road, hawezi itaja kwa njia nyingine. Kwa hivyo hiyo ndio maana nasema it is very simplified. It's a simplified document, though ni kubwa, But it is simplified. Mtu akisoma ama akisomewa ataielewa kwa haraka sana. But number two, amesema kwamba masaa ni machache. Kweli hakuna, huwa hatukui na masaa mengi ya kufanya hiyo public participation, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Hivi vitu CIDP, ADP, budget zinakuanga na timelines. Kwa hivyo, kwa mfano lazima ufanye hii kitu kufikia Disemba tarehe 7, na hii ingine tena unapatiwa up to January tarehe 18. So ziko na timelines. Kwa hivyo ili kuharakisha ama ili kufanya wananchi wengi wahusike, especially civil societies. Na hapa ndio mahali tumekuwa na mikutano na uhamasisho na civil society kama hii ya kina Christine. Civil society wako na jukumu kubwa la kutafuta hizi documents ambazo ziko kwa website na pia zinakuanga at the sub county offices. Watafute hizi documents, wafanye civic education kwanza. Wananchi wakishafundishwa kuhusu hizi documents na civil societies, then wakati wa public participation itakuwa rahisi sana, kwa sababu wananchi watakuwa wanachangia kulingana na jambo ambalo wanalijua. Na wale ambao hawataweza kuchangia wakati huo na wanataka kuchangia, pia kuna kuanga na option ya kupeana memorandums. Hizi memorandums county huwa inachukua, huwa tunapokea memorandums kulingana na topics ambazo tumeenda nje tukafanya public participation ama zimefanyiwa civic education. Kwa hivyo wananchi wanapopata hiyo siku, for example tukisema tarehe 12 ama leo tarehe 10, leo ni tarehe 10 ama tarehe 11?
Leo ni tarehe 10.
Leo ni tarehe 10. Leo tarehe 10 tutakuwa na mkutano Lubao, public participation. Huo mkutano utakuwepo, lakini sio kwamba ukishamaliza huo mkutano ukishakwisha saa 8 ama saa 10 ya kwamba wananchi hawawezi peana maoni zaidi. Wanaweza peana maoni zaidi kupitia memorandums ambazo tunazipokea katika ofisi yetu na pia ofisi ya county secretary na pia katika ofisi ya planning ya unit. Yes.
Niko na swali kutoka kwa mwalimu Anjeje akiwa sehemu za Khwisero, Moshinaka, Eshirandu, sehemu za Khwisero nawapata vizuri sana. Anasema kwamba my question goes direct to Dr. George about public participation brought to villages, and with the current state of economy, going for a public participation for more than 5 hours and coming home empty hands, what will our people put on the table? Like he has said, they have been giving out some token. What also prompted that they have stopped giving out the small token for either fare or for at least we can put food on the table. That's one. And then two, Nasema Sajida, we are not, most of the people are not going for the public participation because this is just only for formalities. It's only for formalities because whatever we give out is what is different from the ground. Vitu ni tofauti kwa ground, where we give out our views, but what they do is the opposite of what we say.
Asante sana mwalimu, nashukuru kwa swali lako. Masuala ya reimbursement, hiyo ni jambo ambalo tumeongelea kwa muda mrefu sana, na tumekuwa na mikutano na wananchi, especially my office, and this was something that when I came in, I made sure that we streamline. Na tumekuwa na mikutano na civil society organizations na state actors. Tumekuwa na mikutano na sister departments kwa county government, na tumeangalia na tukaangalia kwamba tukajua kwamba much of the money that is used for reimbursement, tulikuwa tunafanya hivyo wakati tulikuwa tunawaleta kwa sub county level. Initially public participation used to be at the sub county level, but now when we decentralized it further to the ward level and the community area level, we don't give them any reimbursement, kwa sababu unatoka tu hapa nyuma unakuja kwa ward office ama unaenda kwa community area office. You are walking, actually it's just a walking distance. Na unajua venye we have 400 community area in administration in the county and 60 wards. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanakuja kufanya public participation ni wale ambao wana uhakika kwamba wanataka kufanya hii public participation. Ni tofauti sana na mtu ambaye amesikia, na hii tumekuwa we've been experiencing it, watu ambao wanasikia kwamba kuna mkutano mahali fulani, bora ni mkutano wa governor. Unajua wanaitanga public participation mikutano ya governor.
Mkutano gavana.
Kwa bora ni mkutano wa governor because ni executive. Bora ni mkutano wa governor, governor atatupatia chai. Tunataka tuwaambie kwamba kuanzia sasa hakuna chai ya kupatiwa. Kitu utapokea ni maji. Maji kama itakuwepo, ama labda soda.
Daktari, maji ama soda hii peke yake?
Yes. Yes.
Aha.
Na hiyo ni kama tumekaa sana. Maji ama soda hivi tu venye tu imekaa hivi.
Aha.
Yes.
Wewe.
Hiyo ndio.
Kwa sababu swali la mwalimu Anjecha limesema with the current state of economy.
Yes. The economy is hitting everyone.
Aha.
And I'm sorry that he has to raise it, especially kulingana na economy, because economy kweli is hitting everyone, and everyone, mtu anatoka asubuhi anaenda kutafuta, atarudi jioni, watoto wanamwangalia, ama mke ama mume wake anamwangalia, umekuwa wapi? Mimi nimekuwa public participation. Kuna nini umeleta? Ati nimekunywa maji.
Aha. Swali la pili alikuwa ameulizia.
Yeah, alikuwa ameulizia swali la pili ni for formalities.
Naam.
Hakuna, unless you give any specific reference, there is no document that has gone for public participation for formalities. Kama tungekuwa tunafanya for formalities, then there will be no need for public participation. Hizi documents zinadevelopiwa by technocrats. The plan, for example, hizi tunaongea juu ya CIDP na ADP na budgets, eh? Hizi zimedevelopiwa na technocrats. Our, for example, county planners, county planning unit ndio ina develop this document, alafu inapeleka kwa wananchi waweke input yao. So wakishaweka input yao, hakuna document ambayo imeenda kwa public participation na ikarudi ikaadoptiwa hivyo. There's no document that has gone for public participation and it was adopted without the public contribution in it. Hiyo ndio najaribu kusema. Document zote ambazo zimeenda kwa public participation zimerudi, zikaangaliwa, wananchi maoni yao yakawekwa ndani na yakafanya nini, yakaendelea kuinform that document.
Aha.
Yes.
Christine, naona ungependa kusema kitu.
I think what that guy alikuwa anamaanisha ni kwa kuwa I think what he was saying ni kama anapatiana mfano, for instance, huko Shinyalu tumekuwa na kitu inaitwa tea factory.
Aha.
Sasa mara nyingi watu wakienda katika public participation, kitu ya kwanza wanasema tea factory, kitu ingine wanasema tunataka tea seedlings. Sasa in reality, sasa venye wanapata imekuwa captured ndio kwa hiyo document iko, lakini sasa implementation inakuwa changamoto 'cause for instance ukiangalia kuanzia 2013 hiyo first generation mpaka saa hii tumekuwa tukiallocate hiyo mambo ya tea factory, lakini to date hakuna tea factory. Angalia hiyo dairy plant pia imekuwa ikiwekwa, lakini there is nothing. Sasa ile changamoto inasumbua wananchi saa hii, tuna gavana mpya ameingia, will he continue with the projects zenye Oparanya aliwacha? Hiyo ndio kizungumkuti iko na wananchi, and they believe hiyo ingekuwa saa hii, hii maneno tunasema ati public participation, ukienda utapewa kitu, angekuwa anaenda kwa hiyo factory anafanya na akipata ku participate effectively.
Aha. Aha. Daktari, nina swali hapa. Stanley Waivucho anasema kwamba Sajida, I'm getting you loud and clear from Shinyalu, and my question to Dr. George Khamati is direct, that he has talked about we not being given something small after attending public participation, which we were used to during Governor Oparanya. What has changed? Is it the new administration too? We are paying high taxes in Kakamega. What is so hard from just giving us a token of even 500 bob for us to, after we have attended the public participation, because it is going to benefit both of us. So from the taxes we are paying, at least they consider us.
Reimbursement ni mzuri as a motivator, but it is counterproductive.
Yes.
We did that study. It is counterproductive kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanakuja mikutano ya public participation specifically to get that token. They don't contribute, wanangoja tu wakati inaisha watu waanze kusign makaratasi, attendance list, hapo ndio mahali wataamka.
Aha.
Lakini hata ukiwa divide kwa wards, per ward, for example tukiwa Khwisero ama Shinyalu, you divide, wakati tulikuwa tunaenda hiyo meeting ya sub county initially or in the past tumekuwa tukienda kwa hiyo mkutano, ukisha divide watu kwa groups za per ward, utapata ni mtu mmoja ama wawili ambao watakuwa wanaongea ama wanapeana input. Na tukagundua pia hao wenye wanapeana input ni mainly walikuwanga na state actors, our civil society organization kina Christine ndio walikuwa wanatoa maoni. Kwa hivyo tukashindwa na wananchi ambao wanakuja wanasign kupatiwa 300, 500, mbona wasitoe maoni? Tukagundua maybe hawa wale ambao wanaweza kutoa maoni wako wapi? Maybe wamebaki mashinani, hawakuweza kukuja, hawakupata transport. Ndio maana tukaenda mashinani. Because they were not coming, we went down for them.
Aha.
Ndio maana tukapunguza mikutano ya sub county level, tukaiweka at the ward level and the community area level.
Aha.
Na reimbursement was for transport.
Mhm.
Na kwa hivyo kama tumeenda kwao, they are not incurring any transport.
Mhm.
Na vile ndio naelewa uchumi ni changamoto sahi, lakini kwa kweli ni kwamba if we want to utilize the county funds properly, lazima kuna vitu tutakata, kuna vitu tutaondoa na kuna vitu tutaongeza.
Eh. Aha.
Na one of the things yenye tutatoa ni reimbursement for transport.
Aha.
Na kuna swala ambalo pia Christina ame raise ni kwamba implementation ndio watu wanaona kwamba kuna tofauti, especially zile ule wakati ambapo public participation is not taken seriously. The challenge ya kwamba that implementation usually depends on the cash flow. Kwa wingi tunapata kwamba serikali ya national government or the national treasury has not been giving sufficient money or the required amount to the county governments at the right time. Kwa hivyo inapata mahali pengine shida ndio tumeweka kwenye CIDP about the tea factory. Tumeweka kwa ADP, tumeweka kwa budgets na kadhalika, lakini haifanyiki kwa sababu ya cash flow. So mara nyingi miradi ambayo haifanyiki inakuanga kwa sababu ya cash flow. Na hiyo isiue watu moyo, kwa sababu hata kama kwa hii CIDP yenye tunatengeneza hii mpya, ukiona kwamba watu wa Shinyalu wakiona kwamba tea factory is the important aspect kwao, pia wao waiweke katika CIDP ya hii generation. Kwa sababu vitu ambavyo vitafanyika ni kwamba kuna those programs ambazo zinakuwa implemented with time in phases, kama stadium mbona imekuwa in phases, the county teaching and referral hospital is in phases. So kuna vitu vingi. Dairy plant imeanza hapa Malava, si imeanza construction. Pia tea factory, we are also hoping that watu wa Shinyalu wataona kwamba tea factory ni muhimu, wataiweka katika mipangilio ya CIDP yenye tunatengeneza sasa hii.
Aha.
Yes.
Okay. Msikilizaji, dakika 30 baada ya saa 2 asubuhi, bado na wageni wangu wana dakika zaidi ya 18 kabla tuweze kumaliza mazungumzo. Kumbuka kwamba niko naye Bi Christine Yahama akiwa ni program coordinator Good Health Community Program, pamoja na Dr. George Hamati akiwa ndio head of public participation unit Kakamega County Government. Na vile vile nashukuru sana kwa mashirika ambayo yamekuja pamoja kuweza kufadhili mazungumzo ya leo asubuhi. Nisikose kuweza kuwatambua wadhamini wakiwemo wale ambao ni Partnership for Empowerment and Networking in Kenya, hiyo ni PEN kwa ufupi, na vile vile kuna CFF ambaye ni Civic Freedom Forum, pamoja na serikali ya gatuzi la Kakamega, ambao wameweza kuhakikisha kwamba haya mazungumzo asubuhi hii unayapata. Kwenye ukurasa wa kijamii wa Facebook 102.2 MAZ Lubao FM kuna maswali ambayo yako pale, na vile vile msikilizaji, nambari ya simu iwapo utapata nafasi ya kuweza kupiga simu ama unitumie ujumbe msikilizaji, basi nipigie simu kwenye 0733 252820, 0733.
252820, 0733252820. Lakini naomba kwamba tuweze kuzungumza pakubwa na vilevile timu SMS wako kwa wingi sana. Edwina Butete anasema kwamba bado hatujashirikishwa vizuri. Alafu Ras Bashir Were wa Busia anasema following from Outer 40, Jesus Busia. Zeki vile vile nimekuwa na pale Mulinga Neli pia asante sana. Maslin Muhanji anasema mimi ni Hillary kutoka Madala, napongeza kipindi, serikali inaendelea vizuri, iko sawa, asante. Kenambundo Ingotse Market, asante unasikiza Lubao FM, na vile vile mazungumzo mazuri, asante. Benson Kitinda wa Ebushibu Eshihongo anasema pia yuko locked in anasikiliza mazungumzo. Clean Smith anasema anapongeza kipindi pamoja na hao watu wa power sana wanaonena studioni. Ni Smith wa Tindinyo, asante sana. Jeff Benedict anasema kama tuko pamoja kakangu. Shukran pia kwa mazungumzo, asante sana na shukuru sana. Alafu vile vile Joy Okwisa anasema Bunyore, pia tunasikiliza na asante sana kwa mipango ya serikali ya Kakamega. Lucia Mulama anasema Bungaya count me in, Bungaya Lurambi Kondani. Asante Benson ki Nurdin Jackie tu anasema Meritini well tuned in as usual, tuko pamoja. Asante Shala Mkalama, Teresa Kabras pia tunasikiliza. As Zeki pia anasema kwamba Sajida kindly ask for me, Dr. George, after the public participation, are they the ones who are allocating funds to projects? Because we have stalled projects in Kakamega County. So if public participation was done and money was allocated, do they do follow-ups? Okay. Zeki kutoka Kabras Malava pia anauliza swali hilo. Alafu vile vile anasema kwamba Sajida, my question goes to Christine, right? As them as civil society groups, we give them a good clap for the work they are doing. However, tell her to tell us some of the challenges they are facing with the government and the county government of Kakamega most specifically. What are some of the challenges they are facing? Akuje open atuambie. Alright? Natumai kwamba atakuja open na akuambie. Nashukuru sana. Alafu Joy Okwisa akiwa kule sehemu za Bunyore anasema kama Sajida Heko, that guy Dr. George that guy Dr. George Khamati, he is articulating matters of finance well. He could be considered as Minister for Finance. Hey, yuko ni kutoka Bunyore, unaambia kwamba hapo angekumulika kama waziri wa hazina. Haya, sisemi kitu, sijui mbona amesema hivyo, lakini nashukuru sana Joy, right. Alafu vile vile sema kama Martin Atakala na wapata vizuri sana sehemu za hapa Chekali ni Lugari, tuko ndani tunapata very loud and clear. Kwa hivyo uliza Daktari George, sitakuwa natoka Lugari na kuja tena Kakamega Social Hall. Ah, jameni, si wangekuja wacha tu tukuje huko.
Kwa sababu ya kitu kidogo.
Right. Alafu vile vile sio kwamba Sajida naupata vizuri sana. Haya mazungumzo ni mazuri sana jameni, warudi siku nyingine wazungumze tena mambo na public participation ni donda sugu sana katika kaunti ya Kakamega, ila kwamba tunashukuru Daktari George na kikosi chake wamefanya kazi mzuri sana. Chairman Bodaboda Lurambi, asante sana. Nashukuru sana, nimeona ujumbe wako pia umefika. Chairman wa Bodaboda Lurambi, nashukuru sana. Okay, labda tuanze kujibu baadhi ya masuala ambayo yameweza kugusiwa pale. Daktari, ungepewa nafasi ya waziri wa fedha ungechukua?
Unajua nashukuru sana Joy from Bunyore. Umenitakia mema sana, nashukuru na nasema amina.
Asante.
Siku yangu itafika.
All right.
Yes, lakini about stalled projects, na kama unajua civil societies na ni mambo ambayo tunazidi za continuous progress or continuous development. Civil societies, we've given them liberty in Kakamega County. Tumewapatia liberty ama uhuru wa kuuliza swali lolote, kuuliza mtu yeyote. Hata governor, civil society wanaweza kuja kumuuliza maswali. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna kitu ambacho after program, unajua program ama project, tuseme tu project kwa urahisi, huwa inakuwa na phases kadhaa. Kuna the part of developing the plan for that project. Sasa ndio mahali penye CIDP, ADP inaanzia. Na alafu after that kuna now the implementation. After implementation kuna now the review. Sasa civil society wako na all the way from development to implementation to follow up or the feedback.
In that program. Kwa hivyo kama kuna stalled projects, wananchi pamoja na civil societies wana haki ya kuleta malalamishi yao katika ofisi ambayo inahusika, na hapo ni kwa ofisi ya county secretary. Wanafaa kuleta maoni waseme this program imestall hapa na hapa kwa sababu hii, tunataka mtueleze sababu gani. Na most of the time the reason why programs or projects stall inakuwa kwa sababu ya funding, sio kwa sababu ya planning, sio kwa sababu ya implementation. The main problem inakwanga funding. With the kind of money yenye inakuja kwa county, it comes very in trickles. It does not come. For example, tukiwa na budget yetu ama budget ya mwaka moja ikiwa for example 15 billion the past financial year, utapata kupata hiyo 15 billion inakuanga spread so sparsely mpaka hata at the end of the financial year pesa yote haijapeanwa. Unapata imepeanwa karibu nusu ama 12 billion, na ulikuwa na projects za 15 billion. Hiyo inamaanisha kuna projects ambazo zita stall. Kwa hivyo ni kuomba tu ya kwamba the national government also in its sense ipate kukuja, ipate kuwa inapeana pesa kwa wakati mzuri, hizi projects zifanyike. Yes.
Okay. Christine, kumeuliza challenges.
Challenges za public participation, nilisema kuna hiyo limited public participation ambayo time ile wanakuja haikui friendly to the public. And then hizo documents pia kuna hawa watu tunawaita PWDs, haziko kwa braille language, inakuwa changamoto. Tu tumekubali kuna kuanga na hizo huge documents, hatuwezi kuzianalyze hiyo siku moja. And then kuna kuanga na frustrating efforts. Kwa kuwa nimekupatia mfano mzuri kama hiyo tea factory, imekuwa mara nyingi watu wanaenda kwa public participation wanasema ikwe factored, inakuwa factored, lakini by the end of the day hakuna kitu inaendelea. Hasa hiyo ina discourage watu hata kwenda kwa public participation juu wanaona hakuna kitu tunapata kutoka hapo. Nashukuru kenye heads of public participation daktari amesema ya kuwa funding inakuja kidogo kidogo, lakini changamoto yenye inakuwa ni hata tukireach out kwa hiyo ofisi, for instance naweza patia mfano ya hiyo tea factory, imekuwa mara nyingi wamejaribu paka wame reach out paka ikafika mahali wameandamana, na ile kitu wanapata huko wakiambiwa after 2 weeks, 2 weeks. Sasa hata imefika mahali hao wakulima walikuwa wanauliza huyu 2 weeks ni nani mwenye wajui. And then unapata sasa imefika mahali katika hiyo 2 weeks imekuwa tayari wanakuja wanaambiwa hata tayari tumeleta, tumetrain mtu anaitwa tea anchor na nini. Sasa hao wana assume hiyo nini wana prioritizing ya tea factory ndio wanaweka kwa huyo tea anchor. Sasa wana prefer hiyo pesa wana train huyo mtu wa tea anchor ingekuwa ina develop hiyo tea factory in phases.
Haya.
Kuna kitu ambacho nilisema pale mbeleni that hizi documents, they are huge. You can't simplify. Kuna mahali penye ukifika you cannot simplify. If I bring to you the draft CIDP, hauwezi simplify. For example, kama ni mfano nilikupatia ya barabara, there's no simpler way you can say Lurambi Lubao Road. There's no simpler way. Kwa hivyo we cannot simplify these documents. Number two, hizi documents huwa zinapeanwa, huwa zinatoka mapema. Kwa hivyo I'm trying to answer hiyo swali, the challenge yenye civil society wako nayo ya kwamba wana muda mfupi, in the sense that it is not that way. Hizi document kama sahi, wakati utaona tu hiyo advert iko kwa gazeti na kwa county website, advert ya kwamba kutakuwa na public participation, huo wakati hiyo document inakuwa imeshawekwa kwa website ya county na imefikishwa na copy iko kwa sub county administrators. So it is from that time na sheria inaturuhusu kupeana 14 days notice kabla public participation. Kwa hivyo ukiiona leo hiyo notice ya public participation, anza kutafuta hiyo document, tafuta kwa website iko, tafuta kwa sub county administrators iko, uanze kufamiliarize yourself for the 2 weeks ambayo hiyo advert itarun. Alafu after that ndio sasa public participation itafanyika. So I'm encouraging civil society organization, I'm encouraging the members of the public to be very keen, watafute hizo document, maana ziko. Ukienda kwa sub county administrator atakupatia ufanye photocopy, na ukienda kwa nini, kwa website uta download, utafanya copies zako. Yes.
Alright. Kuna swali lingine hapa na natumai kwamba naenda kwa Daktari, daktari leo daktari ulikuwa umengoja.
Mtu anataka nipate cheo.
Daktari, hapa maswali mengi sana yanaelekezwa kwako.
Yes.
Anauliza kwamba how is media already pre-listed by the GAA, that is Government Advertising Agency, incorporated in public participation for county government of Kakamega? For instance, we have an public participation from 21st to 23rd November. How is that information disseminated through media, or is it just mouth to mouth by community admins?
Hapana, sio mouth to mouth peke yake. Wakati hizi nini hii ma advert, anaongea juu ya advert ya CIDP, ni from 21st to 23rd. Hiyo kwanza iko kwa gazeti, sheria iko. Tumeweka kwa one of the dailies iko, lakini pia notice ziko kwa sub county administrators, notice ziko kwa ward administrators na community area administrators. Now let me tell you the truth. Public participation is a very important unit, but it is understaffed. Ukiangalia kwa public participation unapata ni either one or two people wenye anakaa kwa hiyo ofisi that is supposed to serve the whole county, the whole departments, the whole sub counties and wards. But tumechukua another approach ya kuensure kwamba public participation is not only done by those two individuals wenye wanakaa kwa ofisi ya public participation. We have also adopted sub-county administration, the ward administration and community area administration as agents of public participation. And we have also had champions, tumeweka champions kwa public participation in every department. Kwa hivyo ukiangalia public participation, unajua wa administrators, they are the main agents of communication to the lowest level. Kwa hivyo kama kuna jambo linafaa kufanyika kwa serikali, our administrators, they are the easiest way we can reach to the common man hapo chini. Kwa hivyo tunawatumia sana as agents of public participation. Kwa hivyo sio mouth to mouth tu, pia hapa kama tumekuja kwa hii talk show, for example, it is also we are also reaching people. We are reaching people throughout the county and beyond. Tunawaambia kutakuwa na public participation from 21st to 23rd. You see, we are also not using mouth to mouth, we are also using radio as a means of communication. Yes.
Ni swali ambalo nauliza na George pia anasema kwamba Sajida, Mr. George is my namesake. George is mentioning about newspapers. Nowadays hatununui gazeti sana. How can we get such information? We boda boda.
The easiest way ni kupata information iko kwa notice board za sub county and ward administrators, na pia wakati community area administrators wakienda kwa baraza, maana wako na baraza, huwa wanakuanga na their community meetings, baraza za kawaida, wanaambiwa. Kwa hivyo kama hajapata hiyo kama akikosa kwa gazeti, atapata through our administrators. Yes.
Alright. Nazidi kumalizia msikilizaji ndani dakika karibu 3 namna hii kabla tuweze kumalizisha ya mazungumzo ya pamoja na wageni wetu asubuhi hii. Christine, how do they organize for their meetings? We need to attend meetings for Christine's group. Atueleze wanapatikana wapi, lini. Upande wako Christine, hii shirika ambalo unafanyia kazi, mikutano yenu huwa mnaandaa wapi, lini, kama mmoja angependa kuweza kuhudhuria?
At the moment tuko hosted na watu wa Kabda. If they can reach out to Kabda, wana ofisi yao hapo karibu na Hill School. They reach out to Alan. Alan will give them our roadmap on the days we meet and the months we meet. And most likely inakuanga the opportunity yenye wanaweza pata haswa tukikaribia during the budget making process. For instance, kama saa hii nimewaeleza tuko hapa Bishop Stam tuna prepare hiyo ya CIDP. Next we'll be meeting because the next budget ni hii document ya annual development plan. So if you can reach out to Alan, ako hapo, atamlink na sisi and it's possible tutaka nao tufanye joint work plan pamoja.
Okay.
Okay. Collins Madeko ananiambia kwamba Sajida na kupata vizuri sehemu za Navakholo. Tuko ndani pia Navakholo, tuko ndani tunasikiliza haya mazungumzo ya public participation, na vile vile anasema kwamba kwangu mimi sitakuwa na cha kulalamikia, ila kwamba ni kumshukuru Bwana George kwa kusaidia kuweza kuleta public participation mashinani. Mimi sijawahi kuhudhuria public participation, lakini hii itaniwezesha niweze kuhudhuria public participation na hata sihitaji kupewa hata ndururu, nitaenda bure.
Ah, very good. So those are the people ambao wanaleta the positive change because sasa akienda hapo anaenda na agenda ya kujiendeleza, aende na agenda ya kusign mahali apatiwe shilingi 200 ama 300. Yeah.
Aha. Haya, msikilizaji, natumai kwamba tumesema mengi sana. Shukran, SMS zipo nyingi jameni. Nashukuru sana wote ambao wameweza kutuma jumbe, si moja, si mbili, si tatu, zingine zimefuatana. Nashukuru sana manake wengi sana wamekuwa na mengi sana kusema kuhusiana na mazungumzo ya leo. Japo kama msikilizaji, naomba kwamba tuweze kupata kauli za mwisho mwisho, kama kuna jambo ambalo Bwana George ama Daktari George angependa kuweza kuongezea pale, tutatuongezea kwa muda ambao umesalia kabla tuweze kupata kauli za mwisho mwisho. Daktari George, labda na jambo la kuongezea.
I have a challenge. I have a challenge to civil society organization and the public in general. Ya kwamba mambo ya public participation ni sheria. Umepatiwa nguvu, sheria imekupatia nguvu ya kuattend hizo, na hakuna mkutano ambao utaenda alafu unini ufukuzwe. Hiyo in Kakamega you don't do that. Mikutano yote ambayo inaitwa public participation ni public wote waje, hata wakikuja kijiji kizima itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba kupitia redio kama hizi na pia talk shows kama hizi na pia kupitia civil society organizations hizi na state actors wasaidie ili kuhamasisha wananchi kujua kwamba public participation ni haki yao, sio privilege, sio favor. It is their right and it's their duty to attend those public participation meetings and ensure that they have given their input. And pia tena unajua kuna ile now feedback, what we call the feedback. Wakati government imesha kupata maoni yako, imeweka kwa karatasi ambayo inaitwa budget. Hiyo budget inaanza kutumika, na baada ya kuweka kwa budget kuna kwanga na implementation. After implementation kunahitajika kukuwe na feedback. Wananchi wanafaa kufuatilia these development projects. They are supposed to follow up to the very last point of it's called what? It's called monitoring and evaluation. Wasiache tu program ati oh, ndio hii serikali imeanza program. Hapana, waangalie mpaka mwisho hiyo program itakuwa inasaidia watu kivipi, kama kuna changamoto yoyote ama challenges zozote ambazo hiyo program inapitia, wananchi pia wanafaa kuleta kwa serikali. Yes.
Kuna jamaa anaitwa Geoffrey Andanya anasema kwamba Sajida, daktari has talked about public participation from 21st to 23rd November. Kindly can he tell us the particular locations for the public participation? How will we know when, where?
I can't give you all the 60 locations because it will be done in the sub-county, in the wards. So the first place penye naweza kuambia kuenda ni kwa ward administrator. Enda kwa ward administrator wako, ama kama uko karibu na sub-county administrator, enda kwa ofisi ya sub-county administrator muulize hii itakuwa pande gani, itakuwa saa ngapi kwa ward yako. Activity hii public participation itakuwa wapi kwa ward yako. Yes.
Okay. Haya, Christine anaitwa Kesia Martin anasema kwamba okay, anasema kwamba are these NGOs suffering underwater from the government? Christine anaongea na uoga.
Oh, they are suffering underwater. Zinaumia chini ya maji.
Chini ya maji mnaumia jameni, ama ni vipi? Eh? Mpaka amesema kuna vile unaongea na uoga.
Ya uoga. No, Chris, hiyo ndio hali yake ya kuongea.
Hatumi.
Right?
Hatumi, tuko sawa kwa sababu ile kitu mimi nimependa, County Government of Kakamega is very responsive.
Mko sawa?
Lakini ile kitu ningependa kuhimiza ni Wamejaribu upande ya optics, eh? But ile kitu wanafaa wa improve ni service delivery. Iko very poor. If they can improve on that, it will be a plus. And then I'll request the governor huyu ameingia, zile projects zilikuwa the stalled projects, eh? Ingekuwa vizuri azifufue, kwa kuwa now it's so sad. For instance, kama hiyo tea factory, we are branding another county instead of branding our county, na sisi ndio tuna produce the largest production ya hiyo majani chai. Ingekuwa vizuri ya fast track hizo hizo, itakuwa plus, kwa kuwa now ita create employment na pia cash flow itakuwa, kwa sababu at the moment county government of Kakamega haimeeting their revenue target, and if we can create employment, pesa yetu itabaki hapa, tutajenga Kakamega yetu.
Tupe kauli yako ya mwisho tukimalizia.
Ningependa ku encourage wananchi, we should exercise our power, our sovereign power as enriched in the Constitution of Kenya.
Okay. Christina, bado tu kuna wala nauliza swali. Question to Christine. How did your NGO survive during COVID-19 period?
It was a challenge kwa kuwa most of the development partners wali pull out and we were struggling with our income generating activities. Ndio ilitufanya tukawa tuna move polepole, and at the moment bado vitu hazijarudi vizuri, but we are optimistic things will pick up.
Ah, okay, thank you. Hai, Daktari George Khamati, ingekuwa kwa mpira wanasema we need to declare man of the match at the 90 minutes. Nani alikuwa involved sana? Karibu sana, kauli ya mwisho tukimalizia, man of the match.
Nashukuru sana kwa station hii kutualika hapa na kutusaidia kupitisha ujumbe. It is not, we don't take it for granted. So thank you very much.
Asante.
And we hope to be coming more often so that we highlight mambo ambayo serikali inafanya ambayo yanawahusu wananchi ama ambayo inatumia pesa za wananchi.
Aha.
The only thing I want to urge wananchi ni kwamba ukisikia mkutano wote wa public participation, uwe ni wa MCAs, that is the assembly, ama ni wa executive, they should attend. There's no harm in attending a meeting for 3-4 hours na uende uendelee na shughuli zako. Mikutano yetu ni muhimu sana to attend ili tukue on point kila wakati, tukue kama tuko tayari kujibu maswala ambayo yanaibuliwa na wananchi, and we are very open, kama jinsi ambavyo Christine ameuliza about stalled projects. I think there's goodwill for especially in the new administration. The governor has articulated very clearly that atamaliza stalled projects na hakutaanzishwa projects zingine kabla hizi zenye ziko stalled, I mean, similar projects haitaanzishwa kabla hajamalizisha hii stalled project. Even the deputy governor has been speaking about it every now and then. And as we are developing the CIDP, the common message from executive has been that let us deal with the stalled projects first. Yes.
Okay. Haya, asante sana Daktari George pamoja na Christine kwa kuweza kupata muda na kufika studioni kuzungumza na wakazi wa Kakamega na wananchi kiujumla. Nimesema asanteni sana. Daktari Asoa, najua busy schedule, lakini umepata muda. Shukran.
Mimi ndio nafaa kuwa nasema shukrani.
Unajua pia wewe shughuli pia za ofisi hapana mchezo.
Kidogo tu.
Asante, asante. Kwa hivyo msikilizaji, tumekuwa naye Christine Yakhama kutoka Program Coordinator Good Health Community Program, pamoja naye Dr. George Khamati akiwa ndio Head of Public Participation Unit Kakamega County Government. Na vile vile nimesema kwamba shukran kwa wadhamini wetu wa mazungumzo ya asubuhi hii, ikiwemo basi mdhamini ambao wadhamini ambao wamekuja pamoja, Partnership for Empowerment and Networking in Kenya, PEN, alafu CFF ambaye ni Civic Freedoms Forum, na pamoja na serikali ya gatuzi la Kakamega kuweza kudhamini haya mazungumzo asubuhi. Yamekuwa mazuri na natumai kwamba Watarudi, ni kuhakikisha kwamba ama vipi daktari, ama unapanga kwenda kupotea?
Hapana. Tarudi.
Christine, utarudi?
Narudi.
Natumai aliyesema Christine amezungumza kwa kuogopa atakuwa sasa amezoea. Haya, nashukuru msikilizaji, dakika 4 kabla ya saa 3 asubuhi. Mwenzangu Rael Chepkoech yupo tayari kabisa pamoja na Mary Wawano, watakuwa wanachukua gurudumu hadi mida ya baadaye. Alafu msikilizaji, mimi tupatane kesho asubuhi saa 12 juu ya alama, na kutakia siku njema msikilizaji. Mimi ni Sajida Javan.
Weki weki.
Good morning.
Habari ya asubuhi.
Bushere.
Chamgei tugul.
Buje.
Ni mida ya kurauka, masaa ya kukujulisha ewe msikilizaji yanayojiri mashinani, kitaifa na kimataifa.
Ishara kamili ni wakati wa Lubao Breakfast Show hapa ndani ya 102.2 Lubao FM.
Bwana mapambala tupatie nyama choma Kila mtu mikono juu.
Tunaipamba asubuhi yako kwa burudani na mengine chungu nzima kwa faida yako msikilizaji wetu. Tegea ufurahie.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa kusukwasukwa.
Unasikiliza Lubao Breakfast Show.
Sherie usilie mwana mama oh, najua wanipenda ni maru yoyo, sikupenda kukuacha uteseke nyumbani peke, shida na tabu zinafanya watu kutengana mama oh, mwana mama oh, oh, mwana mama oh, sherie usilie mwana mama oh, najua wanipenda ni maru yoyo, sikupenda kukuacha uteseke nyumbani peke, shida na tabu zinafanya watu kutengana mama oh, mwana mama oh, oh, mwana mama oh, safari niliyonayo ni ndefu sana oh, sijui mwaka gani nitarudi yoyo oh, hata mimi sina raha kuwa mbali na wewe oh, lakini ni hali ya dunia, ni vigumu kuepuka. Oh, mwana mama oh, oh, mwana mama oh, safari niliyonayo ni ndefu sana oh, sijui mwaka gani nitarudi yoyo oh, hata mimi sina